Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, hapa tupo Masjidi Huda, msikiti wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, katika kushiriki dua ya maombi na maombezi. Walitembelea mashekhe mbalimbali kutoka Kongo, wengine kutoka Zanzibari, na walikuwa wakiendesha dua kubwa kabisa iliyoonyesha miujiza mbalimbali. Tusikilize dua alafu twende kwa mashuhuda ambao wameona mambo kupitia maji hayo.
برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر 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 الله أكبر.
Baada ya dua wakaanza kuzungumza yale ambayo wameyaona kupitia maji hayo wakati wa kisomo.
Mimi baada ya kuangalia kwenye maji nimemuona nyoka mweusi, alafu na jicho lile likatokea kama lina damu. Mweusi Ehe, ndio nilivyoona mimi.
Ananiangalia, lakini akija ananikuta na swali, sasa inakuwa anatoka hivyo. Ndio bafu na nakuta maji fulani, mstari wa maji kama upinde wa mvua unakuja hivi, lakini wanakaa nakuja hawa majitu mawili makubwa makubwa hivyo weusi, wananiangalia hivi na mimi nawatizama, basi wanapotea.
Jana nilimuona kenge na leo nimemuona chura. Tunatazamana kabisa.
Ndio barakatu. Mimi nilichokiona kwenye maji nimeona jicho moja, pembeni kuna moto unawaka. Jana sikuona kitu, na mimi ndo nilionyesha mkono nikasema kwamba sijaona kitu kwenye maji haya.
Huyu jana alionyesha akawa wa kwanza. Mimi sijaona kitu. Nakumbuka wewe ndio ulichukua na boda boda yako atupeleke.
Ndio manake.
Leo umeona jicho
moja, na hilo jicho kuanza mwanzo mpaka mwisho naliona, nikihamia hivi macho ni nani maji nikihamisha hivi naliona ile jicho. Huku pembeni moto.
Jicho linakuandama kweli kweli mpaka mwisho wa dua.
Asante.
Anacheka meno yote yako nje, afu kama analia anacheka. Yaani kama yako nje na kama michozi kabisa inanitoka nakwambia iko.
Kama kunguru au ndege hivi. Anaenda juu anarudi chini, mweusi.
Kunguru anakwenda anashuka anapanda
Ila ni mdogo sana, mweusi.
Kiume, amevaa nguo za kiume ikiwa na ishara ya kuswali, ameangalia huku. Baadaye nikaona watu watatu. Wawili mmoja amekaa huku, mmoja amekaa huku, wote wamevaa nguo nyeupe, wa katikati amevaa nguo nyeusi.
Mfano wake wa simba. Simba. Halafu kuna vidudu viwili vyeusi. Halafu kama kuna vijumba vitatu hivi, kama vitu kama vitano hivi.
Wengi wamevaa kanzu nyeupe na makoti meusi na kofia nyeupe. Huku kuna mashehe wengi wamevaa makoti meusi. Makoti meusi na kanzu nyeupe na kofia nyeupe.
Mkubwa mmoja na mdogo ikiwa amebebana, yani mkubwa amebeba mdogo.
Mimi nilichokiona mimi mbele kulikuwa wamepanga miti, yani nimetoka nilikotoka huko nimeenda mbele naona kumepangwa miti. Alafu baadaye nikaona chupa yangu hii maji yanaanza kupanuka, yani yanakuwa mapana, chupa inakopo, yani miti ile baadaye ikawepo imetawanywa yani.
Baada ya watu mbalimbali kuzungumza walioyaona kwenye maji, Sheikh Kapela akamkaribisha Ustaz Shafi Kalela ili aweze kuwasalimia Waislamu.
Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, nimepewa nisalimie. Lakini pia tunapokutana Waislamu kama hivi lazima tupeane maneno mawili matatu, au sio shekhe? Lakini kwa kuwa tumekaa muda mrefu alafu tumekaa juani, naamini wengi wetu tumechoka. Shekhe pia amezungumza maneno mengi, lakini pia mimi naomba aniridhie kwa leo niishie hapa, lakini kesho Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tuje kufungua vifundo vya wachawi. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Basi inshallah naona kwa leo niishie hapo.